Subscribe YouTube channel Watetezi TV.
Ndiyo maana tunawaomba kwa unyenyekevu mkubwa, mtupe tena miaka 5 tukatekeleze yale ambayo tunataka kuyatekeleza kwa ilani yetu. Ninafahamu msije mkafanya majaribio ya miaka 5. Miaka 5 ni mateso. Ni lazima mchague mahali ambapo mnafikiri tutaenda mbele. Ni lazima mchague watu wenye uchungu na ninyi. Ni lazima mchague watu ambao siku zote watamtanguliza Mungu katika maendeleo yenu. Na ndiyo maana nimekuja tena kwa mara nyingine, ndugu zangu, katika uwanja huu huu kuwaomba kura. Kwa ujumla, katika kipindi cha miaka 5 iliyopita, serikali imetumia bilioni 470.4 kutekeleza miradi mbalimbali ya maendeleo katika mkoa wa Singida. Bilioni 470.4 zote zimelala hapa. Msiniulize zimetoka wapi. Hatukukopa pesa kutoka nje. Fedha hizi ni zenu wa Tanzania, zilizokuwa zinachezewa, zilizokuwa zikiliwa na mafisadi. Tumewabana mafisadi. Fedha hizi zinaingia kwa ajili ya maendeleo ya Watanzania. Singida oye! Singida oye! Kwa sababu nchi hii ilikuwa imeshakuwa shamba la bibi. Kwenye madini tulikuwa tunaibiwa, na walikuwa wanajitokeza hata Watanzania wenzetu kuwatetea. Kila mahali tulikuwa tunaibiwa. Tumejitahidi baada ya kuingia madarakani katika kipindi cha miaka 5, tumeamua kutoa elimu bure. Watoto wetu wameenda shuleni. Tumeamua kujenga vituo vya afya zaidi ya 487 katika nchi nzima. Tumeamua kutengeneza miundombinu mbalimbali. Tumeamua kupeleka umeme katika vijiji mbalimbali. Na nataka niwaeleze ndugu zangu, wakati tunaingia madarakani, vijiji vilivyokuwa na umeme Tanzania nzima vilikuwa 2018. Katika kipindi cha miaka 5 tumepeleka vijiji 9570. Na Tanzania nzima ina vijiji 12,280. Kwa hiyo ukijumlisha vijiji tulivyovikuta na vile tulivyovipelekea umeme, vimebaki vijiji 2600 na ushe. Haviwezi vikatushinda. Tumeweza 9570, tuje tushindwe 200, 2600 tu. Ninawaahidi hapa jua linawaka. Ndani ya miaka miwili mitatu vijiji vyote Tanzania vitakuwa na umeme. Singida oye! Na kwa bahati nzuri tumeshaweka mikakati mizuri. Tunajenga bwawa kubwa la umeme, nalo lilipigwa vita sana. Tukatafuta fedha bilioni 6, trilioni 6.5 zetu wenyewe wa Tanzania. Bwawa la Nyerere linajengwa litakalotoa umeme megawatts 2115. Tutaliunganisha kwenye gridi ya taifa mpaka hapa Singida. Maana yake umeme utakuwepo. Miaka ya nyuma inawezekana mmeshasahau, hata umeme ulikuwa wa mgao kila mahali. Tumeanza kusahau. Ni kwa sababu kazi kubwa ya watu mliowachagua wametimiza wajibu wao. Singida oye! Na ndiyo maana niko hapa ndugu zangu kwa unyenyekevu mkubwa kuwaomba kura zenu wote. Wana CCM mnipe kura, wana Chadema mnipe kura, wana CUF mnipe kura, wana ACT mtupe kura, wana TLP mtupe kura, UDP mtupe kura, na kila mmoja atupe kura, hata ambaye hakuna chama.
Subscribe YouTube channel Watetezi TV.